Time wherever you are, karibuni sana. This is Wanjiru USA Official. Karibu sana Maria Grace, karibu ndani ya nyumba, watu waweze kuingia ingia one hour, one hour, one hour from now. Yes, one hour of connection. Alex, how are you? Thank you. Watu wa join, watu wa join, watu wa join na wa like hii video, wa like, wa share. Tuko hapa exactly one hour. Yes. Lisali moja la kuconnect. Hi Blessed. Hi Jury. Hi Esther Chef Maina. How are you? Mm. Hi Evelyn 254. Mm. Mary Benton, how are you? Yes. Mr. Bicho, how are you? Okaraji, Okaraji. Oh, Nilaji. Uko Nilaji. Zada Mituba Bells, how are you? Maestro Zaki. Kana Karathime Kamamu, how are you? Yes, this is morning here. This is 6:53 a.m. Tuesday, New York time. Nyinyi mko afternoon wenye wako Kenya, si ndio? Na maeneo ya East Africa. Saizi kwenu ni saa 8 inaelekea ya mchana. Kwa Bosch, how are you? Mm? Yes, hebu nijue mahali uko. Sema, ukiandika hai unasema uko wapi, uko maeneo gani, alafu unasema kama wewe ni single na kama unataka mtu, tunaelewana? Yes, yes. Julie, na kama hujanifuata unanifuata, unafuata host mara moja. Ukimuona unamfuata. Follow host, ukiniona unanifuata. Usikuje tu hapa unasema uko single unataka connection. Now you are not following. Imagine. It doesn't work like that. If you want to connect on this platform, follow host. Yani, follow the driver of connection. Jury, mm? Paula the lover bird, how are you? Tuko na nani mwingine? Jesse, how are you? Mm-hmm. This is Wanjiru USA official. Karibuni sana. Yes, kwa Risala Connection Tuesday live. Hapa ni asubuhi kwenu, wengine ni afternoon, wengine ni jioni. Inategemea mahali uko. Time zone yako inaweza kuwa tofauti, lakini hakuna shida, unaweza tu jiongea ukiwa mahali pale. Thank you so much for sharing this live. Yes, Julie, Jesse, Isa, nimekupoteza. Natakaga kuona hii majina yenu. Kate Koi, Magmso anasema I'm single mom of two grown up boys. I'm 43, currently working in Gulf. That is Magmuso amejiongea. Eni. Sasa wewe kama ni serious Morio, serious Morio ambaye unataka mtu wa 43 years with grown up boys, two grown up boys. Unaingia kwa Magi Mso in, sorry, inbox, alafu unaelezea story yako. Usimwambie hello hi, that will not help you. Hello hi. Mm-mm. Agusha mistari mizuri na useme wewe unachangamkia nini. Hapa tulisema watu wanajituma, WaResh wajitume, Mamorius wajitume, wanakuja pamoja, wanajenga, they build. There is no way you can build something without something. Yes, tunaelewana. When we talk about building, you have to have some materials to build. Mm-hmm. Kwa hivyo, so if you're building a relationship, lazima watu wawili wakuje na ma ideas na kujituma wa build relationship. Tunaelewana? Yes. Hakuna kufugwa, hakuna kuwekwa, hakuna kusponyiwa, sijui kufanya nini, hakunaga hiyo hapa. Tunaelewana? Mimi naongeaga hivyo kinaga ubaga, maana hiyo mambo yote imeharibu mambo ya relationship sana. Wakati mtu anakuja na mawazo ingine kufikiria nitapata wapi mumama, nitapata wapi mbaba, nitapata, unaona hiyo yote wakuniharibu. Hakuna mambo ya kuharibiwa hapa. Hapa ni watu wajenge, hapa ni watu wajenge, tunaelewana? Mtengeneze life. Watu wakiwaangalia hivi yani wanafurahia, wanaona oh yeah, you are together, you are lovely. Wanawatamani kwa sababu ya vile mnakaa. Asante sana Alex for following my live. Thank you so much. Yes, watu wafuate, watu wafuate, watu wafuate mimi. Kama unajua umekuaga hapa unaandika, naonaga. I check even those who comment. Some of them comment, they are not following. I wonder who I now. Why are you here if you are not following me? Why?
Unachangamkia platform yangu and you're not following. Come on, guys. That's not good. Scholar Jerry Jao. Hi. I'm from Southern Sudan. Wow, Jerry, umeenda mpaka Southern Sudan. Watu wanajituma WaResh. We, na Morios wanajua kujituma watu. Thank you so much, Kate Koi, for sharing this live. Yes. Ah, big man, how are you? Big man. Habari yako? She's my Kiheheji should reach out. Ntoke soko. I need a hardworking, responsible guy. 32 to 34 guys from Mlima. Yani, huyo ni she amejiongea kabisa. Thank you. That is a good story there. Yes, mtu ambaye ako between Mori ambaye ako between 32 to 34 years from Mlima, Kiheheji, Kiagoro. Kiheheji. Kiheheji ni nini na Kiswahili? She's, nitafutie jina ya kiheheji ni Swahili. Edi. Kiheheji that is Kikuyu. Kiheheji. Somebody who I find me a Swahili name for kiheheji. Oh, kipenzi. Kipenzi cha moyo. Kiheheji ni kipenzi cha moyo. I love that. Kipenzi cha moyo. One thing, let me guys tell you, I feel so refreshed. For those who were in yesterday's life, I came, but I was feeling tired completely. And I knew I really want to keep in touch with my followers, but sometimes I feel so drained in a way. So I just came and I was like, oh, this is not me. I like coming when I am feeling energized, vibing, vibing. Evangelist Anointed Nancy, thank you for sharing this live. Thank you, Muresh. Yeah, nilikupenda sana, Evangelist. By the way, you can talk a lot to ladies. Yeah, make use of your platform. You have got content. Una mambo unaweza kuwa ukiongea sana, endaga live. Anza kwenda live hata kwako. Anza kwenda live hata kwako, Evangelist Nancy. Ongelesha wamama kabisa, even as a widow. You can actually talk to single moms and those who hawana mamorios. Sasa hiyo unaweza kuwa ukiwaambia vile mtajipanga. Alafu mnakuja hapa kwangu mnafanya mnatafuta connection. Tunaelewana? Wewe unawaambia mambo ya life. Any, especially the even the widows and yeah, you got I loved the way you talked. I really loved the way you talked. Kama wewe unataka kujuana na Evangelist Anointed Nancy Real Estate, ako hapo ameshare hiyo live. Mfuate, follow her, follow her. Yeye ni widow. Yeye ni widow na kuna clips nilishare jana aliongea hapa live yangu. Utaona, utaona. Yes, utaona venye anaongea mzuri. Ana mashauri. Yeah, you can really be a good counselor nani kwa wamama WaResh, kwa WaResh. Sasa mi nakupatia laini yako, chukulia hiyo line. Alafu sasa mnakuja hapa mnatafuta memorials. Msikae single ama mkae eni. Msikae single, tunaelewana? Mkuje hapa mtafutane. Eni, haya, Pastor M Kamau, are you born again? Ati Pastor M Kamau. Haya, me I'm born again. Tena sana. Tena, mimi nimekuwaga nimeokoka sana. Are you born again? Yes, born again in the house, born again in the house. I am one of them. Siwezi aibika mimi. Mimi nakuwaga nimeokoka. And I talk about love na watu kuconnect. Yes. Kwani iko nini? Mimi napenda, unajua Mungu mwenyewe alisema, si vizuri huyu mtu akaage peke yake. Imagine kama Mungu aliona si vizuri mtu anaitwa Adamu akae peke yake. Wewe ni nani? Unajua wewe ni nani utake kukaa peke yako? Na Paulo akasema mimi nimechagua kukaa peke yangu, lakini mtu mwingine kama unajua hutaweza, kama mwili unasikia ukikukimbizaga, kama unasikiaga unatakaga mumorio hapa na mresha hapa, please get in the field, find yours. Na ukae ukiwa mwaminifu. Tunaelewana? We, pastor, unasikia naweza hubiri? I'm telling you. Yani, yes, I advocate for good, healthy relationship. Let me tell you, there's nothing as beautiful than love. Kupendwa. Nani hapendi kupendwa? Kuna wimbo ya Kikuyu tunaimbaga, gũtirĩ ũtendete kwendwo. Hakuna mtu hatakagi kupendwa. Oh my, let me tell you, love is everything. Love is everything. Now, when you feel unloved, when you feel hated, let me tell you, you don't have even a sense of or a taste of this life. Kuna vile wakati unasikia wale wamekuzunguka, wanakupenda, kuna mtu hapo anakuvalue, kuna mtu anakuadore, kuna vile unasikiaga raha, kuna vile unasikiaga vizuri, kuna vile unasikiaga niko na sense ya maisha. Unaona, you have a sense of belonging. That's what we say. You have a sense of belonging. Kuna vile unasikiaga, yani niko na hiyo sense of belonging. Hii ni wakati unapendwa, si ndio? Lakini wakati unasikia ni kama hakuna mtu anakupenda, hakuna mtu anakuadore, yani you are like, oh my God, why am I even living? Let me tell you, love is everything. Love is everything. And that's why we always say, tunasemaga, Mimi kama mimi nasemaga, mimi sitaki mtu ambaye ataniletea ma negative vibe katika maisha yangu. Saa hizi kwanza, yani niliamua, please, kama unataka hata kama wewe ni nani, please, kaa kando, kaa kando. Mimi nataka mtu ambaye tuna vibe na yeye, tunapendana, yani we see the best part of ourselves, right? Because we all have some shortcomings. Watu wangu, hakuna mtu ambaye hanaga shortcoming yake. Hakunaga. Lakini it is good even when you connect here, know that you are coming together, two imperfect person. Watu wawili ambao wako na shortcomings wanakuja pamoja. Eni, usifikirie hapa una connect na watu ma angels. Hakunaga angel in this world. Angels are just in heaven. If for the heaven we always hear about and we look forward to. So when you come to this platform, know that these are imperfect people, imperfect people, imperfect people you are connecting with. Uchukue wako, muone kama muta align, mutavumiliana. Kuna kuvumiliana kwingi sana katika connections na relationship. Kuna kuvumiliana kwingi. When you get to connect with someone, that's when you start. Let me tell you, wacha hii connection stage. Hii connection stage ni ya kufichania sura saa zingine. Yani ukitoka hapa ukiconnect, unafikiria hey, mambo ni haleluya haleluya. Ukienda for 2 days, 3 days, one week, wengine wanarudigi hapa tu wananiambia, "Guy, mimi nimeona kama hatuwezi nini, endelea kubuild na yeye." Anarudi kwa soko. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaanzaga ku reveal shortcomings, ku reveal vile yako. Sasa kuna mtu anaonaga, ai, mi si hii siwezi vumilia. But the thing is, hakuna mtu utaipata perfect. Nobody is perfect. Let me tell you, nobody is perfect. And when you know that, you will know how to bear people, bear with people. Tunakubaliana. Imagine mpaka si wale ambao wako na mabrothers na masisters, mnazaliwa pamoja, si mnajua vile mko imperfect, eh? Wengine hata hawaongeleshanagi na mlilala kwa tumbo moja, wengine wako tu. Sasa hao ni watu walilala kwa tumbo moja. Wachana hata na mafathers. Mama ni yeye tu anajuaga baba ya watoto ni nani. Mama ni yeye anajuaga tu baba ya watoto ni nani. Tuongee ukweli, si ndio? Lakini watoto wamelala kwa tumbo moja, wengine wanakifikaga mahali hawataki kuongeleshana. Inaitagwa life. Ni ma relationship tu. You see what I mean? And for you to get to a point of bearing with one another, ni mtu anachaguaga, unaona, life is, you're just here for a time, guys. Hii maisha si mrefu sana, by the way. Eni, hii maisha ukijua si mrefu sana, wacha kushindilia ukishika mambo sana. Eni, alright. Hey, I think nimeongea na kujaga hivyo wakati niko na ma energy, na ma energy. Ama ni aje? Nagoja watu wa like, tunaelekea 10K. Ebu like. Elin Krusty, how are you? Gladys Osti, how are you? Tuvuke. Kuna watu wamepotea squishi. Ah, karibu sana. Evangelist anasema, Evangelist Anointed, na nimemuongelelea. Where is my man from 45 to 50 years from Mulima but widower. Eni, amejiongea hiyo. Na nimeongea juu ya huyo Mresha alikuwa kwa hii live yetu on Sunday na akaongea mambo mzuri mzuri sana. Yes. Akaongea mtu mambo mzuri sana na nikashare clips. Kama unataka kusikia vile Evangelist anaongea, mfuate, mfuatilie. Yes. Mama mwenye busara na ana busara, ana wisdom.
Yes, Mushele, Musele, Musela. Oh, Musela. Charity, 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 enda ukanyonge na huko. Charity, Charity, hata huna following, enda ukanyonge, enda huko. Na unakuja hapa kusema nyoga. Nimekublock. Watu wa kunyoga hapa hatutakagi, waende wakanyonge na wapi na huko, si ndio? Ni huyo anaitago ni mtu amenajiita Charity hapo. Muresh. Kai na Wareshi tu, hata sionagi mamorio wengi wakikuja hapa na hizo messages. Ni Waresh. Where is this generation and what age are you? I feel for you. I feel for the generation. And then most of them, they are young. They are young. As I talk of young, most of them are between the age of 20 and 30. May God remember our generation Gen Z. Sana, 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 sana. Sasa hawa ni wareshi wenye wanaweza kuwa wakitaka nini? Mamorio wa between the age of 20 to 30. Lakini wengi wanakujaga hapa kunyoga inbox. Hakuna kitu ingine anafikiriaga in the life. Kunyoga inbox. Sijui kwa nini hii kitu yangu haijajua kufilter kunyoga. Na natakaga ijue kufilter mambo ingine. I don't want them here. I don't want them because I'm not an advocate of that. Eni, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Charity, enda ukiendangaga. Mwingine akuje ni mblock. I don't need such people who are following me. Wenye hawana tabia, eh? Sitakagi mimi. Eni. Sasa hiyo ndio tabia. Instead ya connect na Murio hapa wajenge boma na shida hapa akikuja kusema kunyoka. Aende. Kwenda yeye. Ani waselebo walebo wanakaa hivi young girls, nice, cute. May God redeem them. Asante sana Safrina, thank you so much Safrina Leni, nimeona Loni ndani ya nyumba. Asante kwa kuni gift. Ni wewe wa kwanza leo. Wengine wamenyamaza tu, lakini nawapenda tu guys. Yes, she is positive vibes always kabisa. Niko hapa exactly 1 hour guys because lazima niende kwa sababu ya kazi. Hapa ni asubuhi guys, this is exactly 7:09 na niliingia 6:52 ndio niliingia hapa leo. Yes, kwa hivyo nani anataka kujiongea? Hiyo nimeongea ya kutosha, nimeongea ya kutosha. Sasa nani anataka? Nani anataka? I'm serious please. Tuvuke ndivyo anasema. Messi connect me na Morio. Watu wa like, hebu kwanza mimi nijilaikie. Hebu nijilaikie hata mimi. Nani anasema anataka kujiongea hapa hapa? Eni. Yes. Kama unajua unataka kujiongea, to tell us your story for connection, utafute mtu hapa. Yeah. Sema up me, sema up me, nitakuwa naangalia. Kama hamtaki, mimi nitaendelea kuongea, alafu time yangu ikifika niende, nikienda. Mr. Hilam, I could have requested from Resh, but with my condition, I'm afraid I may not find one. Mr. Hilam, kwani condition yako ni gani? Wajameni, condition yako ni gani? Si ukuje ujiongee. Mr. Hilam, ninakutumia nini? Unaweza fungua kamera, hebu fungua ujiongee. Usio just share, you never know. Nimekutumia invite, si uingie? Yes, ingia uniambie na ufungue hiyo kamera. Ingia uniambie Mr. Hilam. Ufungue hiyo kamera utuambie condition gani yako gani hiyo unasema inaweza fanya usipate mtu. Hiyo ni gani? Huwezi jua. Yeah, conditions ni mingi. Ongea. Yeah. Suzy Palmer anasema abia huyo Hilam ni DM. Suzy, ni nini? Si ukuje hapa? Eh? Suzy Palmer. Eh? Unasema udimi, we hujanifuata. Kama hujanifuata guys, follow me, follow the host. Ai, kwani mnakujaga hapa kuniangalia na hamnifuati? Follow me alafu useme up me. We unasema akufuate akufuate nini? Usimfuate kama hanifollow. Don't come here to connect and you're not following the host. Yes, mama, maneno ndio hiyo. FRT ni connect please, I need a serious relationship. Ah. Kenya, KZM kuja. Na watu wafungue kamera, watu wafungue kamera. Nikikupadisha kwenu si ni mchana, fungua kamera, hila mfungua kamera. Fungua ujiongee. Fungua. Fungueni mjiongee. Yes, Nina Jones, thank you for following. Peter Mashari anasema up me too. Watu waingie na wafungue. Mamorios ingieni. Ah, hii ni ya Mamorios leo. Hii ni ya Mamorios.
Ni ya Mamorios wa Young. Mr. Hilam, fungua kamera my Morio. Ni usiogope kitu, hebu jiongee. Jiongee. Nani mwingine? Nataka kupandisha watu kadhaa. Hi J. Jaya Jahila, how are you? It's Jenice. Mamorio mko wapi? Mamorio wanapanda hapa. American Queen anasema hapo me please. American Queen. Hebu nikutafute niko hapo. Bio bio guys. Hii inaitagwa speed connection. Speed connection. Nani anataka tumconnect saa hizi hizi hizi? Nani tutumie nini? American Queen nitumie invite sikuoni. Nimekuangalia kwa request sikuoni. Nimejaribu kuangalia, I think ni settings zako. Angalia settings kama unataka kuwapiwa hapa. Eni. Alafu uandike tena a good lady hapati light man aki. Huyo ni Halima anasema. Halima, wacha kukuja na hiyo vibe. Jiongee. Tulisema hapa unakuja unapeana story yako. Unapeana story yako wewe mwenyewe. Usikuje na negative mind. Ah ah. Come give your story. Let me tell you, come give your story. If you're serious, you will attract someone else who is serious. If you're positive, you're gonna attract a positive person. Tunaelewana? Baba Hawaii. Anasemaga hapa all the time, nataka bibi Mjaluo, I'm 33. Huyo hakuna na hajaweka picha yake, hajaweka, anaitwa Baba Hawi. Anaitishaga tu Mjaluo ndani ya nyumba. Si ukuje ujiongee siku moja ufungue hiyo kamera. Ruth Mwangi, how are you? Karom, how are you? Wanjiru nadai mshosho anitoe Kenya. Hapa hakuna washosh. Hapa hakunaga washosh. Hapa tunakuaga na Morios. Morios ni gentlemen na tunakuaga na Waresh, beautiful ladies. Yes, hakuna mshosho wa kutoa Kenya. Hapana, hapa tunaongeaga in terms of good healthy relationship. Tunaelewana? Yes. Mambo ni hiyo. Oh my goodness. Ni evangelist huyo Mresha ako serious by the way. Ukienda kwake usimchezee chezee. We, huyo anaitwa Evangelist Anointed Nancy. Seriously need Morio from Mlima. I'm 42, so I need a Morio between the age of 45 to 50. Jokers keep off. I need a widow. Yeye ni widow. Tunaelewana? Yeye ni mama ambaye mwelefu na amejiweza na yeye anataka mtu mwingine ambaye anajielewa, mtu widower. Yes, that's a good lady. By the way, she has a small body. You know you look very young kwa sababu ya mwili yako. You look just like a girl. Hakuna mtu anaweza sema uko na three children. Guy, you just look so good. Unajua? You look good. You look like 20s. Huyo ni evangelist. You really look good. Niliangalia profile yako nikasema, we, huyu hata uzee hauwezi muona. Huyo Epiton Love, nipandishe nipandishe kindly. Epiton Love. Yeni Epiton Love. Hebu nikutafute. Hey, hebu nikutafute ili niwapatie wakati wa kujiongea before niondoke. American Queen ingia sasa. Asante kwa kuangalia Kijoem Wanjiru, mimi natafuta job. Oh my. Sasa hapa ni wakati wa kuconnect Kijoem. Hebu nitafute mtu mwingine, watu waandike, na kama unataka kujiongea saa hizi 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 uconnect live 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 live. Kuna mtu napoteza na natafuta yeye, amesema saa hizi ni mwap, nipandishe Gideon Musebi. We Msebi, unajua huwezi fungua kamera. Ukikuja hapa juu fungua kamera bio bio. Usiseme hapo mimi na huwezi fungua kamera saa hizi. Hii inaitagwa speed connection. Tunaelewana? Eni nilisali moja nimeingia hapa na time inaenda. Kuna mtu, hebu andika tena kama unajua umesema up me na nimekupoteza. Nimekupoteza. Ah, come on, come on, come on, come on. Saa hizi naangalia mwenye anasema up me saa hizi Nyambura. Watu waingie na wafungue kamera. Huta Epiton Love nimekupandisha niwe nilikuwa natafuta. Ufungue kamera ili uongee. Bio bio. Bio bio guys. Fungua kamera.
Ufungue kamera ili uongee. Bio bio. Bio bio guys.
Jimute guys. Jimute. Corin, jimute, jimute. Yes, jimute, jimute alafu ufungue kamera, jimute ufungue kamera. Jimute ufungue kamera. Yes, watu waweze. Hi Matthew Kishuki, how are you? Hey, leo umepatikana Morio. Huyu Morio natakaga apate mtu serious. Kishuki, hebu ingia hapo kwanza utusalimie pia. Mi natakaga huyu Morio apate mtu. Utakumbusha stori yako watu.
Na watu wasikuone hivi hivi. Huyu Morio anakuaga mkulima. Ukiangalia profile yake ni single dad. Tunaelewana? Lakini atajielezea. Nitampatia nafasi ajielezee. Tuko na 30 minutes guys, wenye wamekuja hapa juu. Tuko na 30 minutes. Naenda na nyinyi. Naenda na nyinyi leo. Ujiongee bio bio. Nani mwingine? Sikuwa nataka nione mtu alafu asikuje. Ari Kamasi. Ari Kamasi hujanifuata. Huwezi sema hapo mi umeingia tu wewe. Wewe hujaifuata Wanjiru. Guy. Wewe hujaifuata Wanjiru alafu unasema tu hapo mi. Lazima hapa ukisema hapo mi kamera yako ifunguke. Kama haitafunguka unarudi chini. Na si kupenda. Unarudi chini. Alright, guys, tumejaa. Tumejaa sasa. Watu wajimute wafungue kamera. Fungua kamera. Mute fungua kamera. Mute fungua kamera. Nice. Yes. Sabrina, how are you? Yeah, watu kwanza wasiseme up me for now, tumejaza, wasiseme up me, hebu tusikize hapa. Kama uta connect na story ya wenye wako hapa juu watajisikia, utasema hapo na watakuwa wanaangalia, useme nataka fulani, nataka huyu, nataka huyu. Nimekumute na mimi Fry, Fry nimekumute na mwingine anaitwa Muligo na, uko sawa? Ehe, umejimute. Open the camera. Nice. Nianze na Mr. Hilam. Hilam, tupatie story yako. 2 minutes. 2 minutes kila mtu. Niko na nafasi moja ya mtu. Oh, jiunmute, jiunmute sasa tukusikie. Jiunmute. Okay, so what's up? Are you listening yourself, guys? Hilam, kuna shida. Kuna shida. Wewe nitakuangusha. Hilam, nitakuangusha. Ni nini inaendelea? Kuna makelele. Ni nini inaendelea? We want to hear you. Hatuwezi kusikia wakati kuna makelele. Sijui kama utatuongelesha leo. Seriously, jaribu tena. Unmute yourself. Guys, we have to listen to you. Nisipokusikia unarudi chini kiasi. American Queen, twende. American Queen. Mzuri sana. Mzuri sana.
Shiko, nimekufuata kutoka kitambo.
Nzuri sana.
Ni Mũgĩkũyũ, reke ndige kwĩnogithia na Gĩthweri mani.
Utaongea Kiswahili kwa nini? Kwa sababu Sikiza, sikiza Wabo, you still have to use Swahili.
Njĩtagwo Wambo ama
Why? Because in this platform niko na kila languages, yeah.
Okay.
Why? Because
Na mi hata kama iko na kila languages, mi nataka Mkikuyu pia.
Ni sawa, ongea.
Siwezi taka nini mwingine. Mi ni mlima.
Give your story. Give your story.
Okay.
Give your
Nilikujaga hapa, kuna time nilikuja na tukaongea na wewe na ukanishikanisha na jamaa mwingine wa Nakuru, ukaniambia twende tukaongelelee chini alafu tutarudi. Jamaa mwenyewe sijui aliogopa ama ni nini, alienda akiendaga. Nilikuwa nimesema niko 43 years, nimetoka Nyandarua, saizi niko Kiambu.
Okay.
Nataka mtu 45 to 6, to 55 ama to 60 ako sawa. Mi niko na watoto wawili, niliachwa, bwanangu aliaga dunia, kaniachia watoto wawili. Saa mtoto mdogo ako 19 years, so nataka mtu ako na watoto wakubwa. Sitaki mtu mwenye tena tutaanza ati kulea ama nini, hapana.
Okay.
Mi nataka mtu mwenye kama wangu venye ni 19, msichana wangu mdogo ako 19, pia na yeye wake mdogo akuwe kama ni 15 years.
All right. So unataka umesema between the age of 45 to 60 mtu mwenye ako na watoto teenagers kama wako.
Na hata kama ako nje ya Kenya, mi nitamgojea. Hata kama ako nje, mi niko ready kumgojea.
Sawa.
Thank you. Unaweza jimute American Wabo. Unaweza jimute kama uko hapo na ungetaka kuconnect na Wabo American Queen, unaweza mfuatilia ili muweze kujuana. Yeah. Yeah, anasema mlima from anywhere, located anywhere. Tunaelewana? Yeah, na mtu ambaye ako na watoto, kama ako na watoto, ana watoto teenagers kama wake, ako na watoto wawili, yeye ni 43 years old, anatoka Nyandarua, ako Kiambu saizi. Tunaelewana? Hiyo ni story ya the Queen, American Queen Wabo. Sawa sawa? Alright. Ukiona mtu akisema anataka Waboi, unaweza sema tumpandishe juu yako. Hebu tusikie nani mwingine yako hapa. Watu wameanguka yenye nilipandisha, sawa. Fry, Fry fugua, fugua, Fry fugua, Fry Jesse, fugua kamera please. Matthew Gichuki, si ukumbushe watu story yako.
Shiro, yes, habari zenu.
Mzuri, fungua kamera Morio. Unafunguaga kamera.
Napenda kukaa kama ni
Unafunguaga kamera hapana?
napenda kukaa.
Ah, usipende kukaa, fungua kamera, jiposition Gichuki.
Sawa, habari zenu.
Mzuri, hebu watu wakuone. Poa, kaa poa. Si ni mchana kwenu? Ah, sasa wakati nakuja mkiwa hamujalala,
Nilikuwa mi wakati siyuko kazi napendaga kulala tu kupumzika juu siendagi club, siendagi pool, siendagi mahali popote. So nikichoka kukaa chini sana sana napenda tu kurelax kwa kitanda, so mtanielewa tu hivyo.
Nani atakuelewa connection kama uko serious jiposition?
Okay. Okay, kama venye tu nilikuwa nimekuambia kutoka hapo awali.
Hebu ambia watu, peana story yako before.
Okay, nilisema mimi ni single father, kuna watoto watatu. Watoto wangu ni wadogo. Yule mkubwa ako na 13, mwingine ako na 11, huyo mwingine ako na miaka 7. Kijana ni mmoja, wasichana ni wawili. Na mi natakaga mtu mwenye ako Nakuru area. Niko Narok, Mau Narok. So mi natakaga mtu sasa mwenye ako Nakuru area, sitaki mtu mwenye ako mbali.
Okay. Yeah.
So hiyo mambo ingine tutayaongelelea sasa nikishapata.
Okay. Maneno ndio hiyo. Huyo anaitwa Gichuki ni Morio mzuri, ako 42 years. Yeye ni mkulima. Ukisikia Mau Narok, ukiangalia akaunti yake utaona yeye ni mkulima, yeye hujituma. Mreshi mwingine hard working, ambaye haogopi kuconnect, waende wajenge boma na Gichuki, afuatilie Gichuki. Tunaelewana? Mtu serious. Tunaelewana? Mtu ambaye ako ready kufanya kazi na yeye. Yes, ama labda wewe una kazi yako unataka tu Morio kuja muungane pamoja mjenge boma. Tunaelewana? Alright. Maneno ndio hiyo.
Shiro, kiasi kiasi tu, kiasi tu Shiro.
Eh? Eh.
Kuna watu wanasikia ati ya kwamba ni mambo ya kulima. Mtu akikuja kama ako na kazi yake, kwa mfano anauzaga nguo, anafanya biashara yake, hiyo iko sawa, but mimi yangu ni ya kulima.
Yeah.
Si lazima ati yeye akikuja ati ataenda shamba alime, hapana.
Yes.
Anaweza weka kazi yake, tunaweza weka kazi yenye yeye anataka, si lazima ashike jembe alime.
Yeah.
So hapo wasiogope.
Eh. Nice. Thank you so much. Thank you. Hiyo si amejielezea? Nani yuko hapa unasema nataka Gichuki, nataka Gichuki niende nijuane na yeye. Nataka Gichuki. Kama uko hapo na American Queen ako hapa pia yeye ako. Kuna mtu ananieko. Hebu watu wajimute. Murigo mute.
Gichuki nduikare wega warie.
Eh? Oh, Murigo anataka kuconnect na Gichuki.
Enda kunyona atia?
Ndũikare wega wonwo mũndũ. Kaa vizuri uonwe.
Sawa.
We Murigo, naona unataka Gichuki. Please, hebu jiongee tukusikie. Tunataka kukujua.
Asanteni.
Morigo, You want Gichuki muongereshe Murigo? Aya, si unmute, unmute, unmute please. Eh?
Eh?
Hatukusikii. Sijui nini, ongea sasa.
Sema watu wa tap tap ndio live ikue smooth, iache kuhang.
Unataka kuongea ama hutaki wewe? Nimesikia umetaja Gichuki. Kai.
Siwasikii mhang, unakatika.
Can you tell, hebu tujulishe wewe ni nani Murigo na unataka nini? Nani huyo ako na mahali kuna makelele? Eh? Gichuki jimute. Huyo anakuja kupoteza wakati for the time being. Sarafina, Sarafina, jiposition vizuri tukujue. Unmute yourself, Sarafina.
Hi.
Hello, how are you?
Hello, I'm good.
Yeah, hata wewe ni umekuwa hapa siku ingine, si ndio? Kumbusha watu story yako.
Yeah. Mm-hmm. Single and searching.
Today, guys, I sometimes I don't even understand. How do you come here alafu huongei? Unakuja tu unakaa. Na mimi nakuja namwambia niko hapa 1 hour. Saa hizi nimebakisha 10 minutes. Wewe huongei ati single esachi. Kila mtu hapa ni single esachi. You don't need to tell us that. Tell us your story. Tuambie wewe ni nani, wewe uko miaka ngapi? Unataka nini? Unataka mtu anakaa aje? Guys. Hapo ni mambo nitaona mengi. Single esachi. Eh? Si unajiposition hata sisi wote tunafaa kuwa tumeketi serious. Kama unatafuta mtu unakaa vizuri. Kwanza hata saa hizi nimeingia wakati haujalala. Ni mambo nitaona mengi. Wewe OGY, si ufungue kamera alafu unajimute ukiingia. Eh? Fungua kamera. Sasa nini microphone yako iko turned off, huwezi.
Mama,
Hebu fungua kamera.
mama.
Eh. Umesema mama, mama. Unasema mama, kwa nini haujui hufanyi kile tunafanya? Guy. We. Yai. Wa wenye wanauliza mambo ya bibi tuliachana. Matthew Gichuki. Eh, Matthew Gichuki waambie. Unajua wanaogopa kama bibi atarudi. Hmm? Uko single aje bibi, watoto watatu, mama yao alienda, hawezi rudi. Hmm? Waambie.
Hapo kwangu mimi mwenyewe hiyo swali watu wengi wanaulizaga sana, na ni kama kuniuliza, ukiniuliza hivyo ni kama kuniuliza wewe juu wewe ni single mother na ulikuwa umeoleka na uko na watoto wako. Je, watoto wako si watarudi ama warudi kwa baba yako? Kwa nini hamuulizagi hiyo swali? Ni sawa, ninasikiaga vibaya sana mtu akiniuliza hivyo. Na je, mama watoto, mimi ndio ninajua kenye tulifanyana na mama watoto na tukaachana. Ni mimi ninajua ile hali nilipitia ili nikaamua kukaa na watoto wangu. Kama jinsi single mother anatokaga kwa nyumba na watoto wake na wanaacha baba ya watoto na wanaenda na wanajikaisha, na sisi tukiwa kama wazee tunakubali kuoa wale wamama wakiwa na watoto bila kuuliza swali.
Baba watoto wako wapi? So wakati wewe ukiwa single mother na ulioleka na mkaachana na ukaenda na watoto, uniulize swali ako wapi baba, mama watoto, ni kama mimi nikuulize ako wapi baba watoto. So hapa si maswali, kama uko tayari kuoleka, nikiwa bibi yako uhai, kama alikufa, kubali kuoleka kwa roho moja na kwa moyo moja. Na mimi kama uko na watoto, sina haja nikuulize kama baba watoto, ili hali ukuwe umerasherio ama umetolewa mahali. Kama umetolewa mahali ni sawa, watoto wako siwezi guza, lakini wewe ukikata kauli utakuja, watoto watakaa kwenyu ama kwa baba ya watoto kwa sababu wametolewa mahali. Lakini kama hujawahi tolewa mahali, nitabidi nikae na wewe na watoto wako, na sitakuuliza swali baba mwenye alikuzalisha hawa watoto wako wapi.
Alright.
So hata mimi nisikiaga vibaya nikiulizwa ako wapi mama watoto na tuliachana. So hapo mnielewe.
Sawa. Gichuki amejielezea vizuri, si ndio? Yes. Ha? Sasa mbona unajamu mchana? Huyo nani Miss Bobo? Eh? Kujamu mchana. We, ai. Kama unataka kupeana story yako, kama wewe ni mserious, kuja hapa juu sema up me, up me, up me. Niko hapa na Morio Gichuki, yeye ni 42 years, a single dad to three kids. Yes. Mdogo ako, is it 7 years? Nikumbushe Gichuki? 7 years.
Then 7, yeah.
Yeah, wasichana wawili.
Na 11,
Ehe.
13. Msichana ndiye ako na 13, ndiye mkubwa. Kijana ndio wa pili ako na 11. Msichana mdogo ako na 7 years.
Pandisha J.
Good.
Na nimekaa sasa kwa muda wa miaka 4 kutoka tuachane.
Pandisha J.
4 years single.
Eh.
All right. Yes, Gichuki anakuaga hivyo na ni Morio mzuri.
Pandisha J Shiro.
Nani?
J.
Jane.
J J.
J, J, J. J, J ako wapi sasa? J, J nipandishe host. J. J hajanifuata hata hawezi fungua kamera. Ya, huyo hatupadishi. Ni hiyo tu. Eh, hujafuata mhost na unataka kupandishwa. I cannot. Pole.
Ukitaka kwanza ufollow host.
Yeah, na hawezi fungua kamera pia. So mi nataka mtu atafungua kamera, si mtu ataongea atasema ni hapo na hatumuoni. It doesn't make sense. That doesn't make sense. So je, jiandike story yako hapo, ni follow, uandike story tuisome. Host, umetake breakfast kweli? Ah, nilikunywa hiyo ilitosha, nikunywa maji ya dimu hiyo imetosha. Eni, na hapa nakujaga speed connection. Sasa sitaki saa hizi, I have to leave by the way very soon cause lazima niende nichangamkie kazi. Tunaelewana? Eh. Saa hizi siwezi kaa, I can't promise to stay here. Na ndio na hii ni speed connection, mtu ambaye ni serious kujiongea. Usikuje hapa single searching. We know you are a single and searching. Come talk. Tunaitaga speed connection. Ukipoteza wakati unarudi chini. Ah, hii ni morning. Wakati nimekuja niko na vibe. Ah. Nani mwingine anataka kujiongea? Guy. Aki, let me tell you guys, I think we really have to position ourselves. Kabisa kabisa, kama wewe unajua ni mtu serious. Kuna vile unajiposition, unapada hapa, unaongea, unapeana story yako. Yes. Aiya. Yes. Aiya. Yes. Na, eh?
Murang'a.
Nipandishe nani? Murang'a Rabbit.
Anajiita. Yeah.
Murang'a Rabbit. Murang'a Rabbit, utaweza kufungua kamera leo? Hautaweza kufungua. Saa hizi nataka watu wenye wanaweza fungua kamera. Murang'a Rabbit alikuwa hapa Sunday. Yes, nataka mtu ambaye anaweza fungua kamera. Uliweza kufungua kamera Murang'a Rabbit? Nikumbushe? Labda yako unaweza fungua. Let me know.
OGY unasema ni kuap, lakini unakuja hapa unakuja tu na makalele, hufungui kamera, unasema mama, mami, mama, unaniita tu. Keith, come on. Go this way. Go this way. Go take your drink. Keith, nimekutumia invite. Keith man. Eh? Keith man, si nimekutumia invite. Ingia. Accept it. Eh? Murang'a Rabbit Farm. Unaweza fungua kamera. Saizi nataka seriously mtu anaweza fungua kamera. Keith man unasema I need somebody. Si ukuje. Si nimekutumia invite saizi. Mr. Hiram, I'll share my story in your next life, please. Allow me. I need privacy at least for now. Okay. Okay, Mr. Hiram, no problem. Ukikuwa lady utakuja kushare na sisi. Eh? Watu wanasema nipandishe OGY. Sawa. Niko na jambo muhimu juzi nilipata na mtu hapa we nilijionea. Na ufungue kamera. Kama unataka kutuambia kile ulipatana nacho, fungua kamera. One more time, OGY, fungua kamera. We are waiting.
Ni aje?
Nice. Poa sana.
Habari?
Mzuri sana.
Mko fiti?
Kabisa.
Eh, hey. Juzi ni last week nilipatana na single mother fulani hapa lakini we
Ehe.
aha, nilifanyiwa mambo. So mimi nataka niambie hao wasichana wenye nakuja hapa.
Ulifanyiwa nini?
Nilifanyiwa kitu ingine hapa sijaijionea.
Gani hiyo?
Kuna wenye wanakuja kwa hii life yako, kumbe ni mabibi za watu wanakuja wanajifanya hapa. So mi nilipatana na mtu hapa, tukaelewana na yeye vizuri, unaona?
Mm, mm, mm,
So venye tulielewana na yeye vizuri hivi, akawa amekuja na watoto wake cause mi nilikuwa ready, alikuwa na watoto wawili.
mm,
Mi nilikuwa ready, akakuja alikuja kwa nyumba.
mm.
Sasa kukuja kwa nyumba tukakaa naye siku kama siku 3 hivi.
Ate mulipatana hapa na ate mulipatana mtu alafu akakuja kwa nyumba yako.
Kenye yule mwanamke alini cause alikuwa around Nairobi. Unajua ukiwa serious na mtu lazima amie kwako. Unaona?
Hebu kwanza nikuchekelee. Wewe jina yako ni gani hasa? OGY
Mi naitwa Shaban.
Shaban. Shaban, ulipatana na mtu hapa.
Sasa
Ulipatana naye lini?
is it last week? Last week part 1 tulipatana kwa comment section.
Eh,
Akaingia ni msichana mwingine ako around 25 years.
eh.
So yeye alikuja kuingia kwa nyumba akaanza vitu zingine hapo, mara anachukua nguo zangu za job anapiga nayo video, anataka nini. So mi nilimgombanisha nikamwambia hizo nguo haifai kabisa kuichukua una nini. So mi nilijua kuna hiyo tabia, so nikienda job nabeba vitu zangu za job naenda nazo. Wacha siku ya kurudi, cause nilienda job nikamaliza kitu kama 3 days hivi, kurudi kwa nyumba amenibebea TV, akanibebea gas, unga, vitu, akaenda. Unaona, kufuatilia fuatilia kufuatilia fuatilia, kumbe alikuwa
Wewe hii yako ni story ya jaba Shaban. Wacha wewe. Umejua umeconnect na mtu hapa last week. Amekuja kwa nyumba yako na watoto wako.
part one. Last week part one alikuwa na watoto wawili wasichana mapacha.
Anaitwa nani?
Unaona, anaitwa Faith, alikuwa anajiita Faith. Ngoja TikTok anajiita ingine jina ingine hapa ya kibandia bandia, alini block hadi TikTok kila mahali.
Ah, okay. Wewe sawa.
Mm. Na niko na namba yake naweza pin.
Sasa sijui wewe mtafute maana si mlipatana kuko kwa comment section. Mtafute.
Mi nikimpata ni risasi, sio kitu ingine.
Ni sawa. Sawa.
But watu wakuwe wazuri walai, wakuwe wazuri, si eti nini, watu wasikuwa wakuwe tu wazuri. Kwa bahati mzuri hakunibebea kitanda na nini, alibeba tu gas, akabeba unga zingine, kuna mahindi nilitoka nayo home ndio alienda nazo.
Uliconnect na ukamwambia kuja mkae na yeye.
Ningekuwa nijue nimeacha hapo.
Eh?
Mimi siko mbali, aliniambia naishi Kayole na mi naishi Utawala cause mi nafanya Embakasi hapo.
Eh.
Mm. Eh, he.
Eh. Sawa.
Lakini nilijionea mambo. So
Shabani guy.
ni sawa tu.
Guy. Hiyo ilikuwa story ya Jaba, si ndio? Ah, shada sha huyo hiyo ilikuwa story ya Jaba. Ati ndio wewe Shabani? Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. It's so shameful, watu wako na njaa. Lakini mna connect hapa ati unaita mtu anakuja kukaa kwako na siku 2 kwanza hata hamjui. Hata hajui jina. Sijui kama alikuwa anaitwa Faith. Hiyo ni jaba. Kwanza vile anacheka cheka, I can tell. I can tell. Ati twins. Alikuwa na twins. Hey, alikuwa na twins. Hiyo ni kastori ya jaba hiyo. You guys, you make me huyo Shaban. Kama ulijionea mambo, pole sana ndugu, pole sana. Lazima ukae umechangamka. Hii ni live. Ni live ama ni aje? Oh my. Nani yako hapa hajajiongea? Ah, huyo ni story tu alikuwa anataka kutupatia. Vile anacheka cheka, hakuna kitu kama hiyo. Mtu ambaye amebeboa vitu anaongeaga akicheka cheka. Mtu ameumizwa hawezi cheka, hawezi. Hapa juu tuko na American Queen. Na kuna vile American Queen, si ujiposition poa. Kwani huko kwenu ni usiku? American Queen ni anaitwa Bob, ako 43 years old.
Sifili poa.
Eh?
Sifili poa.
Oh, pole. Ako 43 years, anatoka Nyandarua.
Ndio maana niko kwa
Sawa, jimute. I just want to highlight your story. Kama wewe uko hapo, wewe ni Morio between the age of 45 to 60. Huyo ndiye Wabo anataka American Queen. Yako 43, ako na watoto wawili, the youngest in 19 years. Anataka Mlima Morio kutoka Mlima mwenye pia ako na mtoto wake, watoto wake wae teenagers, si watoto wadogo. Yes. Kama una connect na hiyo story, ungetaka kujuana na American Queen, mfuatilie, peana story yako mzuri, muweze kujuana. Tunaelewana? Yes. Ah, Gichuki anasema nipadishie Jenny Morin, Jenny Morin. Jenny Morin uko wapi? Muongee na Gichuki saa hizi. Tufunge hii live saa hizi. Jane Morin, Jane Morin. He, uko wapi? Jane Morin. Lakini alikuenjoy. Jane Morin. Jane Morin, si unifuate na Gichuki anakutaka. Eh? Gichuki, unataka Jane Morin? Eh? Gichuki, unmute yourself uniongeleshe. Eh? Jane Gichuki.
Ako huku chini, namuona huku. Na amesema ako na miaka 33, 34.
Eh,
Eh, Jane Morin ako hapa chini.
Jane Morin nifuate ukuje uongee na mtu.
Amekataa, amekataa.
Sawa, sawa.
Amekataa. Amekataa, achana yeye amekataa.
Yeye hata hajanifollow. Hapana Gichuki hajanifollow. Huyo hayuko serious hata kwa hii platform. Bye. Hawezi fuata watu kwa sababu unajua kona nini. Moses MG hapo mi ni hapo mwingine mmoja. Moses, kuja ujiongee kwa stori yako. Moses, fungua kamera. James Dirago anasema unaleta mtu kwako na one week na hata hujajua kwao, hamjajuana, wewe hauko serious na maisha. Yaani James Dirago, hebu ambia kijana OG. Ha? Yeye anakuja kutupanga hapa. Moses MG, how are you? Moses MG, hebu tukujue.
Yes, mambo.
Poa sana.
Ya, niko hapa. Akisha ta. Yes, niko hapa mama.
Okay, sema story yako.
Mimi naitwa Moses. I'm 36 years. Single dad of one daughter. Na niko single since 2018.
Okay.
Natafuta mtu wa 20 to 30 years and above.
Miaka ngapi? Nairobi.
That and above.
Okay. Mtu anakaa aje?
Ati mtu anakaa aje?
Yeah, sema qualities, qualities, qualities.
Akuwe tu hardworking, awe na mtoto mmoja ama wawili na pia awe God fearing.
Alright. Alafu umesema umekaa single since 2018.
Yes.
How old is your kid?
Ako 14.
Msichana?
Msichana ya.
Alright. Alright. Hebu nione kitu kingine iko slow. So hujakuwa katika another serious relationship since 2018. Sorry.
Nimekuwa na moja lakini haikuwork.
Aha. Okay. Nani yako hapa unataka Jigar, unasema huyu ni type yangu. Unataka kuongea na nani? Ni nani type yako? Si ukuje Jigar ujiongee hapa. Eh? Kama unajua unataka huyu ambaye anajiongea, kuja muulizane maswali Jigar. Jigar, si unitumie request ukuje hapa juu. Yaani vile nitakupandisha. Jimute nani, kuna makelele mahali huko sana sana sana. Just mute yourself. A lot of noise. Oh man. Kuna vile kuna kelele, najua labda uko town mahali, sijui. Nani unasema Jigal, shida na kunywaga chrome. Okay. So, okay. Huyo ni Jigal, sioni Jigal kama uko tayari for any connection anyway. Vile unaongea ni sawa tu, vibe ya hiyo live. Alright, nani ako hapo? Guy. Nani ako hapo unasema ungetaka kujuana na Moses? Morio Moses. Eda, I'm coming. Go. Go.
No, I'm coming. No, I'm
Guys, eh? Eh, kama uko hapo na unajua unataka kuconnect na Moses, bio bio speed connection here, sema ungetaka kuongea na yeye saa hizi hizi hizi. Tunaelewana? Ni sema unataka Moses, nataka Moses. Hapa tuko na Gichuki. Nyinyi watu Waresh wenye wako hapa, Waresh, na unajua Waresh ni wengi sana wananifuataga, wana shida wakitaka Morio, na Wamorio wakijitokeza hapa hakuna mtu anataka. Hakuna mtu anataka Morio akijitokeza hapa. Mnakuwaga mnaangalia na mnagoja Morius from where, alafu anakaa aje. Morio akijitokeza hapa hakuna mtu ako interested. Ushida ukisema hapa sigo. Please don't say sigo again here. If Morio amekuja hapa amejiongea, si utokezee, mjuane. Ushinde ukisema sigo. Na Morio akitokea hapa hakuna mtu anatokea. What is wrong with you? Eh?
Wako na taste, hawataki kila mtu.
What is wrong with you?
Have special taste.
Eh?
Wako na taste yenye wanataka.
Wako na nini? Wanagoja wa US. Wanagoja wa wapi?
Eh,
Wanagoja wapati wa US. Wa US hawapatikani ovyo. Kuna mtu anakujaga hapa kuangalia kama atapata wa US. Hey, guys, ni US mnaoa eh?
huku Kenya wataonana aje? Hata maybe hata ajui ku apply passport akiitwa hiyo majuu.
Hata hajui ati nataka mtu wa UK, nataka. Let me tell you guys. Eh?
Kila mtu ako hapa kwa comment section anataka mtu ako majuu.
Mtapata Kila mtu eh?
Mtashinda hapo na mkuta niko single, niko single, nataka mtu.
Mnataka connection ama mnataka mtu ako majuu? Let me tell you, mtaishi single. Single mtaishi. Watu wa kutaka watu wa majuu mtaishi single. I'm not cheating you. Oh yeah. Mi niko majuu. Kama wewe unanifuataga hapa hata huwezi follow, uko tu ati unagoja nitaje mtu wa majuu kuje ushinde. Let me tell you, kwani ni wangapi tuko nao hapa? Hata wengine wako hapa bado wanataka watu hapa hapa majuu. Eh? Mungu akiwaletea Morios hapa wako wazuri, unaona vizuri hapa. Uko tu pale, wewe unagoja wa majuu. Endelea kugoja wa majuu. I'm telling you, so many people here will remain single. But those who know what they want, maana si majuu unaoa, hauoi majuu. Guys, unataka mtu morio, unataka morio, unataka mresh, mtu ana values. Unasikiza story yake, mtu mnaweza jenga boma na yeye, haijalishi mahali yako, haijalishi mahali ako, it doesn't matter. We shida hapo tu ukisema unataka wa majuu. I'm telling you. We shidaga tu ukikuja hii live. Every time unafikiria mambo ya online connection, unafikiria ni watu tu wenye wako majuu. No, it doesn't work like that. Eh? Oh yeah. Hebu nipandishe kiasi. Akidadi umeshinda ukisema Muraga, na unajua wewe hufunguagi kamera. Eh? Niko na dakika 5 tu nafunga hii live guys, kwa sababu lazima niende kazi. Ni vizuri, najua time nitapata time nzuri niwe nikikuja hii masaa na nakaa for now, but I know I am committed somewhere for now, so tutapatana very soon, tutapatana, nitapata wakati wa kukujaga hii masaa ya asubuhi. I'll try my best guys. Na life za asubuhi zinakaa they are doing better than evening. Labda nitaondoa life za usiku, mimi nikujage mapema, si ndio Safrina? Yeah, I think nitaondoa ile life na kujaga usiku. Nitaondoa live ya usiku.
Ya wamelala.
I don't, yeah, I don't feel like inasaidia na kujaga life ya usiku juu ya watu wa US, lakini hata wao hawashidiwi.
Yeah.
So nitaanza kuamkia mapema, nakuja mapema.
Sana sana ukuje
That's what I'll do now.
Unakuja kuanzia saa 7.
Hata 12. I can try 12 East African time. If 12, yeah, to 2.
Yeah, 12 for 12. Yeah.
Inaisha 12 to 2. Hiyo nitajaribu sana. Nitaondoa ya usiku, maana ya usiku hata inanichosha, watu hawavaibii na hapa naona watu wanataka kuconnect, lakini watu wafuasi wangu especially those who are in Kenya guys, my dear followers.
Maryhan anasema anataka Moses.
Nani?
Maryhan.
Marian.
Yeah, anasema anataka
Marian, Marian, kuja Marian, fungua kamera. Niko na only 4 minutes guys, cause literally I have to close live. Marian, fungua kamera uongee na Moses. Marian Muranga, usijali, tutaongea siku ingine, tutaongea siku ingine, maana we nakujua. Marian, nakupatia nafasi please, ongea na Moses, fungua kamera yako. Yeah, unmute yourself, ongelesha nani? Ongeeni na Moses.
Moses, mambo?
Moses, ji unmute.
Yan, mambo.
Poa sana.
Uko how old?
I'm 34.
Watoi wangapi?
Wawili.
Uko side gani?
Nairobi Kasarani.
Okay.
Una swali Marian kwa Moses? Una swali?
Hapana, kama atanikubali na hiyo miaka niko sawa na watoto.
Moses, wewe uko wapi? Moses, where are you located? Uko wapi Moses?
Kahawa West.
Kahawa West.
Yeah.
So tuseme mwende muongee, muone kama mta connect, si ndio? Ya, endeni muongee, mkiona mume connect, mume align, muendelee kujuana for the next level, right?
Sawa.
You follow each other, right? Follow, follow each other, guys.
Sawa.
Follow each other. Follow each other. Sawa sawa, guys. Very nice. Thank you so much, Moses. Thank you, Marian. Then mjuane, mtuletee habari ya vile mnaendelea. Ama ni aje, guys? Thank you so much. Guys, I think I like that. Napenda, unajua kama unajua unataka. Definitely you'll have to come na uconnect na mtu. Kuconnect si kusema mumeanza relationship serious. Hapana, munaenda kujuana. Muone mnaweza zungumza same thing. Mnaweza align goals, mnaweza peana maadvice, mnaweza jenga relationship. Sasa hii inaitagwa connection stage ya kwenda kujuana. Wanaweza enda waone we are good match, we can build something. Ni watu wamekomaa wote wawili, maana Gichuki ako 36 na Marian ako 34. Tunaona, yeah, hao ni watu wawili ambao wamekomaa, waende wasikizane, wajuane, the background zao hivyo, waone kama wataenda safari moja. Kama hawataendelea, warudi hapa tu watafute match zao, but we are happy for them. Congratulations. Sabrina, thank you so much, guys. Thank you, American Queen. Thank you, Gichuki. Mkujage live, msichoke, mkujage live all the time na mpaka wakati mtapata your type. Safrina, thank you, guy. Thank you, Gary. Nashukuru. Guys, bye bye. This is exactly now almost 8 a.m. here. I have to go. Nawapenda sana, najua mmekuwa hapa na watu waendelee kukuja. Nitatafuta hii masaa ya asubuhi, nitatafuta home kukiwa afternoon, watu wenye wako Kenya na maeneo ya East Africa. So I'll have really to plan niingiage hii live home kukiwa 12, between 12 and 2 p.m. Hapa itakuwa 5 a.m. to 7. Mimi naondoa live ya jioni. Sasa watu wawe wakivaibia hii. I think that's how I gonna work it because I see people who are here who are in need of connection. Asanteni sana. Nimeona watu wameingia kwa wigi sana sana sana, wanataka kujuana. Have a good afternoon. Mimi hebu niende nichangamkie siku yangu. Mnaona, mmeona watoto wakikuwa hapa.